Hey, habari. Leo tunaelezea jinsi ya kutumia M-Pesa app kwa kulipa fanya payment. Ukiwa kwa simu yako, unaenda kwa Play Store, una download M-Pesa app. M-Pesa app kama unavyoiona hapa kwa hii screen, unaidownload kwa Play Store. Ukisha download kwa Play Store, umeisave, unaweka details zako za namba yako ya M-Pesa, itakuitisha password. Ukishaweka password inakuwa tayari imeingia. Sasa unaingia kwa hiyo M-Pesa app yako. Sasa ukishafungua M-Pesa app tena unaenda hapa kwa My Service hapa chini. Ukisha kliki hapa My Service utaona kuna M-Pesa, kuna hiyo Global Pay. Sasa hapo kwa Global Pay ndo unafinya kufungua. Unaona main program ikifunguka. Ikishafunguka main program hiyo, ndo sasa uta create kadi yako ya M-Pesa. Ukisha create kadi yako ya M-Pesa utaletewa M-Pesa card hapo. Sasa ukishamaliza hapo, sasa unaweza kucopy hiyo kadi namba yako ili uende kupaste kwa sehemu ambapo unahitaji kulipia kitu na kadi kama Netflix, YouTube, Netflix, Showmax, Prime Video. Ukitaka kulipia zile akaunti za TikTok, kununua hizo coins, kwenda Alibaba kununua vitu online, wanahitaji kadi. Sasa unachukua detail yako za hapa, unatumia hiyo, unakuwa umemaliza. Asanteni, jaribu ku like, comment pia share. Maswali yoyote kwenye ugumu ambapo umeshikana, unaweza kuniuliza mimi nikakueleza. Be family, be friend. Asanteni sana.